Hashtagi ifikiewazazi imewaacha Wakenya wengi wamepigwa na butwaa. Hapa vijana wadogo wameamua kuweka picha za soni kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ambayo haina vigezo vyovyote, ambapo mtoto chini ya umri wa miaka 18 huenda akazipata picha hizi wakati wowote anaposakura mitandao ya kijamii. Mradi tu apate simu au tarakilishi, anaweza kushawishiwa na picha hizi za watu wachanga kujiingiza katika uozo huu.
Katika hii society ambayo tunakaa kama minyama ya msitu. Hatuna mila, hatuna desturi. Inamaanisha ya kwamba dunia yetu imeoza kupita kiasi.
Angalau leo katika barabara hizi hapa jijini Nairobi, shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini inasemekana kuwa humu ndizo picha hizo za aibu hupigwa, hususan siku za Jumapili au mapumziko ambapo hakuna shughuli nyingi zinazoendelea. Je, ni kwamba wazazi wametelekeza jukumu lao la ulezi na kuwafunza wana wao maadili?
Society has been left without any kind of mentor. The church is not a mentor, the family is not a mentor. So therefore, nani ataturudisha katika ile sheria na desturi ambayo ilikuwa ni ya maana kuhakikisha ya kwamba kila mtu anafaa kulingana na mila na desturi yetu?
Katika mahojiano haya na mwanasosiolojia Kennedy Ongaro, jipya likaibuka.
Na unajua hizo picha ambao wanaweka katika social media wanauza pesa mingi. Hapa nje kuna wanunuzi ambao wanawapatia pesa mzuri, ambao wanawapatia not only good money but also kuhakikisha ya kwamba in the process they will lead to pornography.
Wakenya wakinyooshea kidole cha lawama misingi ya familia na kuwafikia methali kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Wazazi hawajashindwa kulinda watoto wao, lakini ni vile hawana time na watoto kwa sababu wamejipa shughuli ya kutafuta.
Nidhamu inaanzia nyumbani. Sasa hata kwa vijana wenyewe, kama nyumbani haipo vile inafaa kuwa, kawaida watafuata chochote kile wanaona ni sawa kwa wao.
Mtoto yuko primary, ye mtoto anaona hizi vitu kwa internet, haezi mkataza kama mzazi.
TV hii ndio imeleta hizi zote, ndio wakiwa wanaona wasungu wako huko wanakuwa uchi, wanatembea ni kama wanatembea uchi, wanaona ni kama hiyo ndio system wanaweza kueleza kufuata.
Je, ni lipi la kuzingatiwa ili kuokoa vijana kutokana na uozo huu unaoshuhudiwa katika mitandao ya kijamii na hata kuwa na ujasiri wa kutaka ifikie wazazi?
Sote tunahusika kama wazazi, kama walimu wa mashule, kama ofisi ama Ministry of Education at all levels, ili kwamba vijana wetu wasiharibiwe na mambo ya social media.
Swala la utovu wa nidhamu miongoni mwa vijana limekithiri mno siku za hivi karibuni, hususan katika mitandao ya kijamii. Swali ni je, ni wazazi, viongozi wa kidini au serikali iliyofumbia macho maovu yanayotekelezwa na vijana hawa? Kadzo Gunga, Citizen Nipashe, Nairobi.